Karibu kwenye Mambo ya Fedha Ujanja Pesa leo Oktoba 11 mwaka 2024, ambapo Mambo ya Fedha Ujanja Pesa hii leo tutaangazia juu ya matumizi ya busara. Mimi naitwa Richard Kitori. Kwenye Mambo ya Fedha Ujanja Pesa hii leo tupo na Adson Kamoga, ambapo hapa anatueleza jinsi anavyoweza kufanya maamuzi bora ya matumizi yake ya kila siku.
Mimi naitwa Hudson Kamoga. Kwa kweli katika matumizi ya fedha ya kila siku huwa naangalia vitu vya muhimu. Matumizi ya fedha yanaendana na umuhimu wa vitu nilivyo navyo. Kwa mfano ile kwa maana scale of preference, kwamba hiki ni cha muhimu, ninakipa umuhimu ninapopata fedha. Kwa hiyo matumizi yangu ya fedha yanaendana na mipango yangu ya kila siku ya maisha. Mfano, najua natakiwa nilipe ada, jambo la msingi kabisa la kwangu kwamba natakiwa nihakikishe nyumbani kwangu na mahitaji yale ya msingi ya nyumbani. Hilo ni jambo lingine la msingi sana, kwa maana mahitaji ya watoto na familia kwa ujumla. Lakini mahitaji pia ya uwekezaji. Uwekezaji ni swala la msingi kwa maana ya akiba na uwekezaji. Kwa hiyo ninafanya matumizi yangu kulingana na budget au kwa maana kulingana na plan ya kwangu ya maisha yangu ya kila siku. Yako mambo mengine yanatokeza ambayo hayapo kwenye plan, lakini pia ni ya umuhimu. Nayapa umuhimu kulingana na kiwango cha fedha nilicho nacho.
Wadau wa kitaa wamesikika kwenye Mambo ya Fedha Ujanja Pesa hii leo wakieleza jinsi wanavyoweza kutofautisha kati ya matumizi ya muhimu na matumizi yasiyo ya muhimu.
Kwa majina naitwa Goodiat Paulo Bartholomeo. Kwa matumizi ya lazima na matumizi yasiyo ya lazima yanajulikana. Moja, matumizi yasiyo ya lazima. Moja, kuna starehe ambazo unakuta kwenda baa, kutumia hela vibaya. Mfano, unaalika watu washikaji zako, unaanza kunywa pombe, ambapo unakuwa unatumia pesa isiyo lazima. Lakini kwa matumizi ya lazima unakuta ambapo lazima upate mavazi ambayo yanakuweka katika mwonekano ulio smart. Lazima upate chakula ambacho hiyo ni kitu muhimu kwa binadamu.
Kwa jina naitwa Evarist Godfrey, natokea Mikocheni B kwa Osama. Matumizi ambayo sio lazima. Matumizi ya kwanza kama vile kuvuta sigara, kunywa pombe, kwenda baa. Watu wengi yani bajeti kubwa, alafu uwezo wetu ni mdogo. Mfano, kiwango chako cha kuingiza hela ni bajeti yako ni shilingi 50,000, unatumia 150,000. Kwa hiyo hapo itakuwa inakukosti katika maisha.
Mtaalamu wa fedha anatoa ufafanuzi juu ya matumizi yaliyo ya lazima na matumizi ambayo sio ya lazima.
Jina langu ni Oswald Urasa kutoka Diamond Financial Services, mtaalamu wa fedha. Matumizi ya lazima ni yale ambayo ni lazima uingie gharama kwa ajili ya kuyalipia. Kwa mfano chakula, malazi, na kama una familia kuna elimu ya watoto, matibabu, yale matumizi ya lazima ambayo kwa namna moja ama nyingine ni lazima uingie gharama hizo. Kuna mengine ambayo sio ya lazima, shughuli kama za anasa ambazo pengine uhitaji kutumia hela zako kwa ajili ya hayo mahitaji, na uzuri ni kwamba yale unaweza kuahirisha. Yale ya lazima uweze kuahirisha. Uweze kuahirisha kula chakula, uweze kuahirisha matibabu, kwa mfano kama ni mgonjwa, uweze kuahirisha ada ya watoto, lakini kuna mahitaji mengine labda unataka kwenda kustarehe, yale ambayo unaweza kuahirisha au ukapunguza kiwango cha pesa ambacho kinatumika kwenye hayo matumizi. Yale ndio matumizi ambayo si ya lazima.
Huyu hapa ni miongoni mwa watu walioweza kufaulu kwenye mambo ya matumizi. Hapa anatueleza njia alizoweza kutumia.
Kwa jina naitwa Jof Master, mkazi wa Mwenge hapa Mataa. Zipo mimi nilizofanikiwa ni kwamba kipato changu ninachokihitaji naweza kukimanage na kuweza kufanikiwa malengo yangu ambayo nahitaji. Kitu cha kwanza kwenye maisha, ukiwa unaingiza kipato chako ambacho kinaweza kwenda kusaidia, lazima uweke budget. Unaingiza labda 200,000 kwa mwezi. Utabidi upige hesabu zako kwa mwezi, 200,000 ambayo unaingiza, nahitaji kitu gani ili kiweze kusonga mbele na kuweza kupata kitu chochote ambacho na niweze kuweka akiba yangu. Kwa mimi nikiwa napata laki kwa mwezi, nitabudget labda kwa siku nitaweza kule 200 au 500 ili niweze kwenda kuishi, ili niweze kufikia kwenye lengo langu ambalo nahitaji. Kama nataka kununua pikipiki, ila bila kufanya hivyo siwezi kufika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninavyoona ni kuweza kuweka misimamo yako ya kwamba mimi natumia kitu fulani, kitu fulani na kikacha, kitu fulani kwa nakipenda, lakini siwezi kupenda kwa hitaji ambao mahitaji yangu ambayo nahitaji.
Naweka nukta siku ya leo, tukutane tena siku ya Jumatatu hapa hapa kwenye Power Breakfast. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Mambo ya Fedha Ujanja Pesa. Pia unaweza kujiunga na Mambo ya Fedha Ujanja Pesa kwa kupiga simu namba 0758 264248. Mambo ya Fedha Ujanja Pesa, tunavuka pamoja.